Naitwa Gaston Shinoga Rubini, mkurugenzi wa sheria wa Chadema. Tulikuja kwa ajili ya kufuatilia dhamana ya mwanachama wetu anayejulikana kwa jina la Lucy Simon Shayo. Na hivi punde tumekamilisha mahojiano na jeshi la polisi, wamemhoji kwa makosa ya kutoa taarifa za uongo, kusambaza taarifa za uongo. Na baada ya kukamilisha mahojiano naye, jeshi la polisi walisema wanakamilisha utaratibu wao kwa maana ya kumpatia dhamana. Lakini tumesubiri mpaka sasa hivi, nadhani muda unakwenda ni saa 2 hii, bado mteja wetu hajapata dhamana. Kwa hiyo kwa maneno mengine, jeshi la polisi wamezuia dhamana ya Lucy Simon Shayo pamoja na kwamba walimaliza kumhoji. Sasa hatujajua ni nini ambacho kimezuia asipate dhamana, lakini kwa sababu makosa yenyewe ni makosa ya kutoa taarifa au kusambaza taarifa za uongo, ni makosa ambayo yanadhaminika, na kimsingi tulitegemea kwamba huenda angepewa dhamana leo halafu akaenda uraiani, na kama jeshi la polisi wanataka kwenda mahakamani wangeweza kumpeleka hiyo siku nyingine ambayo wao wangekuwa wamekamilisha utaratibu. Sasa kwa vile wamezuia dhamana yake, manake inatupa fursa sasa ya kufanya utaratibu mwingine wa kuweza kupeleka maombi rasmi mahakamani ili angalau Jumatatu jeshi la polisi waweze kuitwa mahakamani kwa ajili ya kuja kusema sababu zipi hasa zinawafanya wasimfikishe mahakamani au wasipate dhamana, ikiwa makosa anayoshtakiwa nayo ni makosa ambayo yana dhamana kisheria. Kwa hiyo kama mawakili wa chama tunakamilisha taratibu hizo za kisheria kwa maana ya kupeleka maombi hayo Mahakama Kuu, ili itakapofika Jumatatu, Mwenyezi Mungu akipenda, tunafikiri tunaweza tukaitwa mahakamani kwa ajili ya kwenda kuzungumza. Jeshi la polisi waje mahakamani waiambie mahakama sababu hasa za kutomfikisha mteja wetu mahakamani au kutompatia dhamana kwa mujibu wa sheria.